Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, karibu tena katika Mobile Sheikh, kipindi ambacho kujia mara moja tu kwa mwezi, na mwezi huu tupo tena katika maeneo haya haya ya jiji la Dar es Salaam, na leo nipo Kigamboni, maeneo ya Vijiweni, njia panda ya Kwanunge, si mbali sana na lilipo daraja la Nyerere. Na leo tupo hapa katika kijiwe cha Abiola ambapo tupo na mgeni wetu wa leo ni Sheikh Nurdin Kishki akija kuzungumza na wana wa kijiwe hiki. Katika kipindi hiki utapata kushuhudia katika maeneo matatu, ikiwemo Sheikh atapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanakijiwe, lakini pia vile vile atauliza maswali kulingana na yale ambayo yapo ndani ya mada yake, lakini pia na hata ya Uislamu mengine ambayo yanahusu. Lakini pia vile vile Sheikh ataulizwa yeye maswali na kuyajibu kutokana na kuwapa faida waumini ambao waliopo katika eneo hili, na wale ambao watakuwa wamejibu vizuri maswali, maana yake ni kwamba watakwenda kupata zawadi. Kwa niaba ya wenzangu wa Kishki TV, mimi ni Khalid Omar, karibu sana. Kwanza tumpatie nafasi mwenyeji wetu Sheikh Mbogo ambaye anatukaribisha hapa, kisha baada ya hapo taratibu zingine zitaendelea, ikiwemo pia Sheikh kuendelea kutoa nasaha zake. Sheikh Mbogo, assalamu alaikum, na nikukaribisha katika Kishki TV ingawa hapa ni eneo lako.
Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kama mlivyoona ujio huu ni wadai mkubwa Sheikh Nurdin Kishki, ni mhadhiri mkubwa na mkongwe katika kazi ya dawa, na leo walilahi alhamdu tumepata bahati ya kutembelewa katika kijiwe hiki cha njia panda ya Nunge kwa ndugu yetu Abiola hapa. Kwa hiyo tukae kwa usikivu sana na kuwa makini, na leo ni siku ya mechi, lakini walilahi alhamdu kwamba watu wameridhika kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa dai mkubwa Sheikh Nurdin Kishki ambaye tuko naye hapa. Kwa kufupisha maelezo ni kwamba nikaribishe sana shekhe, karibu sana shekhe katika kijiwe chetu hapa ili uweze kutupa nasaha, tupate bahati ya kupata mawaidha kutoka kwako. Karibu sana shekhe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu birahmatika ya arhamar rahimin. Amma baad, ndugu zangu wana wa kijiwe hichi, kijiwe cha njia panda ya Nunge hapa Vijibweni Kigamboni. Awali yoyote, baada ya kumshukuru Mola wetu mlezi wetu na muumba wetu na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kunialika, lakini kubwa mmenialika siku ambayo imegongana na mechi ya mpira ya Simba, ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa pili mwaka huu 2024. Mimi si mtu wa mpira jamani, siko Simba wala Yanga, ila kwa kuwa mmeniheshimisha na kuheshimu maneno ya Mwenyezi Mungu na mkakubali kuzima TV mechi inayochezwa live, kwa imani hii, kwanza Mungu awabariki sana, na kwa heshima hii mliotupa, basi Mungu akupeni heshima leo watu wa Simba pia na watu wa Yanga munisamee kwa hilo, na hata wangekuwa wanacheza Yanga pia ningesema Mungu awaheshimishe kama walivyotuheshimisha. Kwa hiyo hakuna haja kunikasirikia, mimi siko huku wala huko jamani, eh? Kwanza naomba niseme ya kuwa nimekuwa na desturi ya kuzunguka katika vijiwe mbalimbali, mikoa mbalimbali. Kipindi hicho tunakiita mobile shekhe, ikiwa na maana shekhe anayezunguka, na tukabuni kuwa kwa nini tusipite katika vijiwe mbalimbali kwa ajili ya kukumbushana mawili matatu. Na tukisha kuja, kahawa zilizokuwa hapa Alkasusu, kila kitu tunakidhamini sisi. Kwa hivyo ndugu yangu ambaye anauza, naomba watu wote waliokuwepo hapa kwa watakaobahatika wale wanywe bure, tunalipa sisi. Kuna Alkasusu au kuna kahawa hapa?
Hapo kuna kahawa, tangawizi, karanga, Ya kutosha.
Mimi nipe tangawizi. Wakati huo pia nimekuja na zawadi. Nikishamaliza kuongea dakika 10 mpaka robo saa, kuna maswali kidogo nitauliza, atakaipatia nitatoa zawadi. Nimekuja na boksi la tende na kuna nauli kidogo kwa wale watakaopatia. Kisha tunageuza shilingi upande wa pili, nanyi pia mtaniuliza maswali mawili matatu katika dini. Baada ya hapo na kuombeni dua, kila ambaye ana haja zake, shida zake mbele ya Mungu, Mungu amfungulie. Wasia wangu, nasaha zangu, mawaidha yangu katika siku ya leo yanasema, ibada pekee ambayo haikuteremshwa ardhini, bali Allah Mungu alipotaka ibada hiyo kutuletea, hakutaka kuishusha kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa malaika Jibril, bali kwa uzito wa ibada hiyo ameamua kumchukua mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mazima mazima kutoka ardhini mpaka mbingu ya saba kwenda kumkabidhi ibada hiyo. Sote tunafahamu ya kuwa nguzo za Uislamu ziko tano, eh? Nguzo ya kwanza shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nguzo ya pili ni nguzo ya sala, sala tano. Nguzo ya tatu kufanyaje? Kutoa zaka. Inayofuata kufunga Ramadhani. Inayofuata kuhiji, sawa eh? Nguzo zote hizi Allah amezileta kwetu kupitia kwa malaika Jibril. Ametoa oda, agizo, Jibril, peleka ibada ya zaka kwa watu wangu, waambie watoe zaka kwa mfumo huu. Lakini ibada ya swala alipotaka kutuletea hakumwambia malaika Jibril beba sala tano mpelekee Mtume Muhammad, bali amempa ofa Mtume Muhammad, amemtoa kutoka Makka mpaka Palestina, ule msikiti wa tatu kwa utukufu, Masjidul Aqsa, kisha akamtoa pale akampeleka mpaka mbingu ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka mbingu ya saba. Alipofika mbingu ya saba hakukutana na Allah, hakumuona Mungu. Hata alipoulizwa, ulimuona Mungu? Ulimuona Muumba? Ulimuona mlezi wetu? Akasema nurun anna arahu, ni nuru tupu, nimeshindwa kumwona, nimeona nuru tu. Haya, ulichoitiwa nini? Ameniita kunipa dhima kubwa, ameniita kunipa au kunikabidhi dhima nzito, amana nzito ya sala, ya sala. Lakini ndugu zangu, cha kushangaza, wakati anakabidhiwa swala, ibada ya swala, mtume wetu alikabidhiwa zikiwa swala 50. Hivi sasa tunaswali swala ngapi? Ngapi? Mtume kaambiwa, nimekuita nikukabidhi swala 50, wewe na watu wako mswali swala 50. Akashuka nazo, kashukuru, kabeba agizo. Aliposhuka mbingu ya sita, ya tano, anakutana na nabii anaitwa Nabii Musa. Nabii Musa akaanza kumhoji Mtume Muhammad, mwenzangu wewe nabii mwenzangu, umeitiwa nini? Maana sie mitume wenzio hatujawahi kuitwa katika uhai wetu. Nilichoitiwa ni kukabidhiwa swala ngapi? 50. Nabii Musa akamwambia Muhammad, sikiliza, rudi kwa Mungu, irji, irji, irji ila rabbika, rudi kwa Mungu, fasalhu takhfifa, kamuombe akupe takhfifu. Watu wako hawataweza kuswali swala 50, hautopata mfuasi. Jamani, uongo kweli? Hivi tungeswali vipi swala 50? Kila baada ya dakika kadhaa tunaswali, si tungekufuru jamani? Tusingefanya kazi, tusingekula, tusingelala, tusingepumzika. Nabii Musa akasema, mimi wana wa Israeli nimepewa swala raka mbili jua linapochomoza Mbili jua linapozama. Na wana wa Israeli wameshindwa kuswali swala hizo raka mbili asubuhi, raka mbili jioni. Swala 50 watu wako wote wataenda motoni wewe. Nenda kaombe takhfifu. Akarudi tena kwa Mungu, kwa Allah, nifanyie takhfifu. Allah akasema nakupunguzia 10. Zimebaki ngapi jamani? 40. Akarudi nazo. Musa akamwambia, ehe, kulikoni? Kumetokea nini? Akasema nashukuru nimepunguziwa 10. Akamwambia 40 nyingi, rudi tena. Kwa kweli Nabii Musa akatutendea sana jambo jema, au mnasemaje? Akarudi tena akaomba takhfifu, zikapungua 30, nurudi tena. Mwisho Allah akasema, ewe Muhammad, khamsun fil amali wa khamsuna fil ajri, kuanzia sasa nazifanya kuwa sala tano. Atakaye swali swala tano huyo ni sawa na ameswali sala ngapi? 50. Jamani, wanawachuoni wa Kiislamu wanasema katika vitabu vyao, as-salatu hiya ahammu arkani al-islami al-khamsa ba'da shahadataini, swala ndiyo nguzo muhimu kuliko nguzo tano, kuliko nguzo zote tano za Uislamu baada ya shahada mbili. Yani shahada mbili nambari 1, swala nambari 2. As-salatu hiya ummul ibadat, mama wa ibada zote ndugu zangu ni swala tano. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka kipimo cha kutofautisha baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kaweka kipimo cha kutofautisha baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Akasema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti baina yetu sisi na baina ya wasiokuwa Waislamu ni kuswali sala tano. Faman tarakaha faqad kafar, atakayeacha kuswali sala tano hakika amekufuru. Akasema tena, awwalu ma yuhasabu al-abdu yawma al-qiyamati as-salah, hesabu ya kwanza atakayohesabiwa mja siku ya Kiyama, suali la kwanza ambalo ataulizwa mja siku ya Kiyama ni juu ya swala. Ikiwa swala zake zimetengamaa, alikuwa mswaliji na zikatengamaa na zikakubalika, matendo yake yote yatakubalika. Na ikiwa kwenye swala ilikuwa ni sifuri, matendo yake yote ni sifuri, hakuna kitakachokubaliwa. Ni muhimu sana ndugu zangu tukamwabudu Mola wetu, Muumba wetu, mlezi wetu aliyetuleta duniani. Kwani sisi malengo makuu ya kuletwa kwetu duniani ni kumwabudia Mola wetu. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema katika suratu Dhariyat aya nambari 55, na wala sikuumba majini na wanadamu isipokuwa waniabudie. Majini na wanadamu ni viumbe walioumbwa kwa ajili ya kuja kumwabudia, kumnyenyekea, kumtumikia na kujidhalilisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni vizuri na ni jambo jema sana tukabadilika, tusiwaswali sala tano, tubadilike. Mwezi mtukufu wa Ramadhani huo unakaribia, na muomba Allah kwa rahma zake, kwa baraka zake, kwa ukarimu wake, sote atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani salama salmin, tukiwa wazima wa afya. Huu ndio muda wa kubadilika, watu kutubia na kuanza kufanya ibada. Qur'ani tukufu inasema wasta'inu bisabri wassalah, jisaidieni katika kufanya subira na katika kuswali. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, hakika ya swala ni jambo zito mno isipokuwa wale ambao ni wanyenyekevu mbele ya Mungu. Ina maana wanaoswali wote ni wanyenyekevu. Kwa nini? Wanatekeleza agizo la nani? La Allah, la Mungu. Ina maana asiyeswali si mnyenyekevu, maana yake amekataa kutekeleza agizo na amri ya Mola wake. Hii ndio maana yake. Tukienda katika Suratul Ankabut, Allah anasema inna As-salata tanha 'anil fahshai wal munkar, hakika ya swala ikiswaliwa vilivyo humkataza muhusika na maovu na machafu. Swala ni kinga, ndugu zangu, humkinga mswaliji asibugi step, asitereze mara kwa mara, asifanye maovu na machafu mara kwa mara, na hata akitereza rahisi kurudi kwa Mungu wake, kwa sababu kila anaposwali anaomba msamaha kwa Allah na anatubia. Ndugu zangu, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kuna pepo ya daraja la kwanza kabisa. Pepo hiyo inaitwaje? Pepo ya daraja la kwanza inaitwa pepo ya Al-Firdaus. Pepo ya Al-Firdaus imetajwa ndani ya Qur'ani tukufu mara mbili tu kwa jina. Mara ya kwanza imetajwa huku Allah akiahidi pepo ya Firdausi atawarithisha watu maalum. Akasema, walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, na wale ambao ni wenye kuchunga, wenye kulinda, wenye kuhifadhi, wenye kushikamana na sala zao. Ulaika humul warithun, hao ndio warithi. Kipi watarithi? Kipi Allah atawarithisha siku ya Kiyama? Akasema, alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun. Allah atawarithisha pepo ya Firdaus na watakaa ndani yake milele. Pepo ya Firdaus, ndugu zangu, ndio pepo ya daraja la kwanza, first class. Idha sa'altumullaha aljannata fas'aluhu alfirdaus al'a. Mkimwomba Mola pepo, muombeni pepo ya daraja la kwanza, pepo inayoitwa Alfirdaus. Sasa pepo Alfirdaus Allah anaahidi kuwapa wale watakaoshikamana na nini? Na ibada ya swala. Ukienda katika Suratul Kahfi aya za mwisho, Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini na wakatenda matendo yaliyo mema, kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hao mafikio yao siku ya Kiyama ni katika pepo ya Firdaus. Kwa hiyo pepo ya Firdaus Allah anasema atawapa watu wa aina mbili. Katika Suratul Mu'minun anasema atawapa pepo ya Firdaus wale watakaoshikamana na ibada gani? Ibada ya sala tano. Katika Suratul Kahfi anasema pepo ya Firdaus atawajalia wale walioamini ukweli wa kuamini na wakatenda matendo yaliyo mema. Ndugu zangu, maisha ni mapito. Sote tumekuja duniani, kama tulivyokuja tutaondoka, na hakuna anayejua ataondoka lini, na hakuna pahala ambapo Mungu ameonyesha ufundi wa hali ya juu kama vile katika suala zima la kufa. Laiti tungekuwa tunajua kila mmoja kabakisha masiku mangapi, pengine tungepagawa, pengine tungechanganyikiwa. Unajua umebakisha wiki, huna raha. Pengine pia ingesaidia wiki ile mtu akarudi kwa Mungu swala tano, au sio? Lakini Mungu kaweka siri yake pale, hakuna ajuaye lini ataondoka. Na kwa kuwa sote tunakubaliana kwamba dunia ni mapito, iko siku tutaondoka, na kila mmoja wetu kaletwa duniani kwa makusudio maalumu ya kumtumikia, kumwabudia Mola wake mlezi bila ya kumshirikisha na kitu chochote. Na Mola alipotuumba kila mmoja amemkadiria na kumjalia umri maalum. Umri wako ukifika, utake usitake, lazima utaondoka. Swali muhimu, huko uendako kuna maisha, ndugu zangu. Je, maisha ya huko umeyajenga? Je, mahusiano yako na Mola wako yako vizuri? Kwa sababu Mola ametuumba na akili. Kila mmoja akikaa akijitathmini ana mahusiano gani na Mola wake, kila mmoja anajua, namkera muumba wangu kwenye hili, kwenye hili namuuzi kila siku, kwenye hili namkosea. Jamani, kweli si kweli?
Tunajua uzuri kwamba hata kama hukusoma dini unajua baya ni lipi na zuri ni lipi. Ni vizuri tukabadilika, vizuri sote tukawa watu wa Mungu. Kwani ukiwa mtu wa Mungu, kama mtu wa Mungu mwenye kusali sala tano, kama handsome unaondoka au uondoki? Kama mambo yako mengine ibada, kwa mfano ibada ya swala, swala za kimya kimya ziko ngapi? Ngapi za kimya? Swala za kimya ziko mbili, swala ya dhuhuri ya saa 7 na swala ya alasiri. Swala za kimya hizi mbili zimezidi dakika 10. Fanyeni uchunguzi. Haya, njoo katika swala za sauti, swala ya maghrib, swala ya isha, swala ya alfajiri, si ndio? Zimezidi dakika 15, 20. Unaona tabu kumpa Mola wako dakika 20. Fanya 20 mara 5, dakika ngapi? 100. Ni sawa sawa na risali moja na dakika 40 takriban, sio? Risali moja dakika 40 katika masaa 24 kumpa aliyekuumba akakuleta duniani kakufanya kuwa binadamu. Quran nasema binadamu ndio kiumbe bora ambaye Mungu amemfadhilisha, amemtukuza, amemfanya kuwa na thamani wanadamu wote bila kuangalia dini zao. Walaqad karramna bani adama, hakika tumemtukuza na kumpandisha thamani mwanadamu. Jiulize ndugu yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, jiulize Mungu leo. Mimi naitwa Sheikh Kishki, sawa eh? Jiulize katika mapenzi yake asingeniumba binadamu akasema huyu bwana huyu hapana, huyu simfanyi Sheikh Kishki, huyu namfanya kuwa jogoo. Nitawika mara mbili tatu, kokoriko kokoriko, iko siku ananifuga atanitia kisu. Kuchi na hii, si ndio jamani? Nimeondoka na maji, si ndio? Wewe leo ukakufanya kuwa binadamu. Hivi ushai kumshukuru aliyekuumba? Aya, narudi nageuza shilingi upande wa pili, naongea kiujana ujana eh? Mimi ni kijana wa Dar es Salaam, jiji la gharama. Sawa? Kijana wa TMK wanaume, Temeke ni mji wa makeke, ukikaa vibaya tunakupiga mateke. Tuko pamoja jamani eh? Sote ni wanaume, si ndio? Aya, angekufanya kuwa mwanamke hapo ulipo ushazaa karibia watoto watatu mpaka watano. Jamani, uongo kweli? Basi mshukuru hata kwa hilo. Ya Rabbi, nakushukuru umenifanya dume la mbegu. Kaa tafakari, umemfanyia nini Mungu? Umemlipa kiasi gani? Umemshukuru kiasi gani? Unamwabudia kiasi gani? Unafata maagizo yake, maamrisho yake kiasi gani? Mpaka amekufanya kuwa ni kijana, mvulana, barobaro, HB, handsome boy, una afya zako. Kwani wewe umempa nini mpaka amekuchagua kuwa mwanaume, kuwa binadamu, hajakufanya kuwa ng'ombe, hajakufanya kuwa kuku? Umemfanyia nini? Si maamuzi yake. Ina maana Mungu ameumba viumbe wa aina tatu. Kuna wale aliowaumbia akili na matamanio, binadamu na majini. Tuna akili na tuna nini? Matamanio. Kuna ambao amewaumba akawajalia akili akawanyima matamanio. Wepi? Malaika. Malaika wana akili kweli kweli, zimeenda zaidi ya shule, hawana matamanio. Si wanawake, si wanaume, hawazaliani, hawali, hawanywi, hawasinzii, hawana matamanio. Kisha akaumba viumbe wengine, akawaumbia matamanio, akawanyang'anya akili. Wepi? Wanyama hawana matamanio. Si mnaona kila siku wanapandana barabarani? Si matamanio yale? Lakini akili hawana. Sasa wewe Mungu amekupa vyote, akili na matamanio. Mwenye akili ni yule ambaye anamjua Mola wake, anamhofu Mola wake, anamwogopa Mola wake na anamfuata Mola wake. Kwa kumalizia, ndugu zangu, Qur'ani tukufu inasema atakayekufa hali ya kuwa haswali swala tano, makazi yake ni motoni. Si maneno yangu, ni Mungu kasema katika Suratul Mudaththir, anil mujrimina ma salakakum fi saqar kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi itawekwa rehani juu ya yale iliyoyatenda. Illa ashabal yamin, Isipokuwa wale watakaopewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia. Fi jannati yatasaalun, watakapoingizwa peponi watakuwa wanaulizana na wale watu wa motoni. Pazia linaondolewa, watu wa peponi wamekunja nne kuku kwa mrija, wamejisemea vijana wa Dar es Salaam, wanawaona watu wa motoni. E bwana we, mwamba vipi? Mbona uko motoni swaiba? Watu wa motoni wanaulizwa, e bwana, imekwaje uko motoni? Wale wa motoni wanajibu, qalu lam naku minal musallin, qalu lam naku minal musallin. Watasema tumeingizwa motoni leo kwa sababu duniani tulikuwa wabishi, hatutaki kuswali. Qur'ani inasema asiyemsujudia Mola wake kwa siku mara tano hatoingia peponi. Amini usiamini, hivi ndivyo ilivyo ndugu zangu. Tubadilike vijana wenzangu, turudi kwa Mungu, tushike ibada. Na Qur'ani inasema anaishika ibada Mungu amemwahidi kumpatia riziki bila ya hisabu. Sote tunatamani kupata vipato vizuri, riziki nzuri, si ndivyo jamani eh? Sasa ikiwa wewe humwabudu aliyekuleta, ambaye ndio mtoa riziki, mtoa riziki kumridhisha hutaki, kumsujudia hutaki, kumnyenyekea hutaki, kufuata maagizo yake hutaki, unatarajia atakupa naye? Ni ngumu, kwa sababu Qur'ani imesema wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Waamrishe watu wako, familia yako kushikamana na ibada ya swala. Nawe Muhammad endelea na ibada ya swala. Mkifanya hivyo hatuhitaji riziki kutoka kwenu, mimi Mola natosha kuwapa riziki. Qur'ani inaahidi atakayeshika maagizo ya Mungu, Mungu atampa riziki kwa mapana na marefu. Kwa hiyo kama unataka maisha supa, mshike Mungu wako, mwabudie Mungu wako, tengeneza mahusiano mazuri na Mola wako, utaona Mungu na yeye atakavyotekeleza ahadi zake ya kukumiminia riziki. Namwomba Mola kwa uwezo wake, kwa utukufu wake, kwa nguvu zake, hadi akaweza kunyanyua mbingu pasina nguzo. Nyote mlionizunguka akuongozeni, nyote mlionizunguka awafungulie milango ya riziki. Kila ambaye maisha yake ni magumu, Mola wangu nakuomba umfanyie wepesi katika maisha yake. Yule anaipata tabu katika riziki, ya Rabbi, wewe ndio mtoa riziki, waruzuku hawa vijana wenzangu na wazee wangu bila ya hisabu wala tabu. Kila mwenye mahitajio yake, ya Rabbi, na kuomba wape mahitajio yao. Vijana hawa ya Rabbi wana shida mbalimbali na hakuna wa kutatua shida zao ila wewe. Ya Rabbi, kila mmoja mpe hitajio la nafsi yake, wape uwepesi katika mambo yao, walinde na wachunge kutokana na mabaya mbalimbali. Ya Rabbil Alamina, wahifadhi, wapambe kwa siha na afya njema. Sote tunakuomba utuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani wewe ni mwenye kusikia dua.
Na mtazamaji wa Kishki TV, ni Sheikh Nurdin Kishki huyo akikamilisha mada yake katika eneo hili la njia panda ya Kwanunge katika kijiwe hiki cha Abiola, na kama ambavyo umemsikia, mbali ya kutoa nasaha zake kuhusiana na swala zima la sala, lakini pia ameongea maneno mengi kabisa. Chambilecho mwenyewe anasema yaliyokwenda shule. Na sasa tunakwenda kufungua upande wa maswali. Atauliza maswali manne ambayo atatoa zawadi kwa maswali hayo manne, na kisha baadaye tutaingia katika upande wa pili, watamuuliza yeye Sheikh takriban maswali matatu tu, kisha na hayo mengine atafuata ambayo yaliyopo hapa. Sheikh, nafasi ya kwako sasa kulingana na mada yako.
Swala ziko tano eh? Niambieni swala ya kwanza kabisa kabisa ambayo imeshushwa ndio Mtume kaiswali, ya kwanza ambayo Mtume kaiswali, swala gani?
Swala dhuhuri.
Takbir. Takbir. Mwenyekiti, kijua kiko vizuri. Watu wengi wanadhani swala ya alfajiri. Swala ya kwanza kabisa iliyoswaliwa na Mtume kwa mara ya kwanza swala ilivyoshushwa ni swala gani? Adhuhuri ya saa 7. Ndugu yangu amepata, atapata tende na shilingi 5,000. Mzee wangu mwenyekiti, naomba umpe, wewe ndio mgeni rasmi. Tende na shilingi 5,000. Asante sana. Swala ya pili nani? Swala la pili eh?
Haya. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumesema ibada pekee ambayo hakuletewa hapa ardhini, hakushushiwa, bali Allah alipotaka kumkabidhi ibada hiyo, kwa uzito wa ibada hiyo akambeba mazima mazima mpaka mbinguni ili amkabidhi. Nikasema alikabidhiwa zikiwa swala 50. Mtume ndio alikuwa anarudi nazo. Nani aliokoa jahazi akamwambia hizo nyingi? Mwenyekiti unachagua mwenyewe huko, mwenyekiti huko, mwenyekiti. Mwenyekiti.
Hebu
Kwa jina naitwa Yaya Shaibu, baba wa imani. Nabii Adam ndo alo tunusuru katika swala 50.
Nani sitasikia? Umesema?
Nabii Adam.
Ah, mwenyekiti peleka huko. Mwenyekiti peleka. Khalid, mpe huyu. Mpe huyu. Mwenyekiti kashapata huko.
Naitwa Dennis Francis.
Jamaa, tumsikilize ndugu yetu. Unaitwa?
Dennis Francis aliyemwamuru kwamba zishushe Nabii Musa.
Naam. Takbir. Jamani, kwa jina nilosubiri kwanza, kwa jina nilosikia si Muislamu eh? Hebu mpe. Mpe maiki kwanza. Kwanza nakupongeza. Naomba nikuthibitishie kuwa sio Watanzania wote ni kitu kimoja.
Sasa ni kweli kabisa,
Na ni ndugu. Na Uislamu umesema tuheshimiane.
ni kweli kabisa.
Na Uislamu umetuambia tuishi kwa pamoja. Hakuna uadui baina ya Waislamu na Wakristo. Ile lichukueni. Sawa jamani eh? Asiwadanganye mtu akakwambieni na Waislamu na Wakristo wana uadui. Katika sura ya 5 Qur'ani tukufu aya kwenye 80 kitu, Qur'an nasema wale wenye mapenzi ya karibu na Waislamu ni Wakristo na wale maadui wa Waislamu ni Wayahudi. Qur'an imesema hivyo. Mayahudi ndio maadui wakubwa wa Waislamu na wenye mapenzi ya ukaribu na Waislamu ni nani? Qur'an imesema hivyo, tuishi kwa wema. Na nimefurahi kwenye kijiwe wetu kusikia kuna kijana wetu huyu kasikiliza nondo za Kiislamu na kajibu swali na kafaulu, au sio jamani? Umetuambia nani?
Nabii Musa, Dennis Francis.
Na wewe jina lako? Dennis, njoo chukua zawadi, nakupa mwenyewe. Hapa anaonekana Simba huyo, au uongo jamani? Wacha zunguke bwana. Dennis, njoo njoo huku. Hii tende hii, mwambie mama kutengenezee juisi ya tende. Ukipiga juisi ya tende hakuna kulala hiyo. Na hii hapa shilingi 5,000. Safi sana Yes, karibu sana. Kaa tu hapa, haina shida. Swali la ngapi hilo? Swali la tatu, mwenyekiti uliza mwenyewe. Swali lolote tu, lolote katika dini.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi swali ni dogo tu. Katika swala tano ambazo zimetajwa hapa, ni swala gani katika mazingira ya swala hiyo tunaweza tukapata tahiyatu nne? Ni swala gani katika swala hizo tano ambazo kwa mazingira ya swala unaweza ukaswali zikapatikana tahiyatu nne?
Iko hivi, kuna swala katika swala tano, kuna hali fulani ukimkuta imamu utajikuta mpaka unamaliza kuswali una tahiyatu nne, umekaa mara nne. Haya mwenyekiti, hii nachagua mimi eh? Da. Huku jamaa stari eh? Huku nyuma yangu eh? Kuna watu wako wapi? Haya, hebu nimkaribishe mzee wangu. Chukua maiki.
Naam, kwa jina naitwa Saidi Bakari. Kwa jina naitwa Saidi Bakari. Swala ambazo zina tahiyatu nne ni adhuhuri, alasiri na insha.
Mzee wangu, hongera, mashallah, umejitahidi lakini hujafanikisha.
Naam.
Nani wewe? Haya wewe, huyu jamaa bwana kaja na kasi ya nguvu kabisa.
Bwana hamna nne.
Hamna nne. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Nasiri Mwidini.
Haya, Nasir kasema hamna nne. Da, Nasir bwana umekata shauri kabisa. Aha. Ngoja tuje huku.
Tumpe huyo huyu mwenyekiti. Tayari tumpe kwanza kijana huyo, shehe wangu. Nasi tukasema hakuna kitu kama hicho. Wewe unasemaje?
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Juma Ramadhani. Swala hiyo ni swala ya magharibi.
Ndio.
Endapo ukichelewa
Jamaa tusikilize, anasema swala ya magharib.
zinaweza zikapatikana tahiyatun.
Kwanza takbir. Takbir maana yake tumtukuze Mungu. Allahu Akbar maana yake Mungu mkubwa. Jamaa tumeelewa eh? Bwana unaitwa nani?
Juma Ramadhani.
Juma amepatia ni swala ya magharib. Anaweza akatupa ufafanuzi. Inakuwaje kwaje mpaka unaswali tahiyatu nne?
Kwa kuzifafanua hapo shehe kidogo ni mtihani, ila kama nikitulia huenda nikazipangilia inshallah.
Mwenyekiti, kwa kujibu hivyo ameridhika sawa. Hakuna haja kufafanua.
Yani.
Mimi labda nikuachie wewe kwa sababu ndio mtoa zawadi.
Basi mimi naona bwana kufafanua nitafafanua mimi. Juma amepatia, mnasemaje? Lete zawadi hapo. Hiyo sasa napewa na mwenyekiti mwenyewe. Mwenyekiti hapa tende na 5,000 yake. Naomba nifafanue. Ni hivi, ukimkuta imamu yuko rakaa ya pili kakaa tahiyatu, wewe si unapaswa unafunga swala afu unaporomoka mpaka chini kumfuata eh? Imamu ana rakaa ngapi? Mbili. Wewe una rakaa hata moja, lakini una tahiyatu moja. Imamu ananyanyuka anakwenda kwenye rakaa ngapi? Ya tatu, ambayo ndio ya mwisho eh? Ataswali, atashuka tena chini kwenye tahiyatu ili atoke katika swala eh? Utajikuta tahiyatu yako ya pili, raka yako ya kwanza, sawa? Akitoa salamu, wewe unafanyaje? Unaenda juu, ukienda juu ukirudi inakupasa nayo ukae kila raka mbili unakaa tahiyatu eh? Ya ngapi hiyo? Ya tatu. Ya tatu. Unanyanyuka tena kumalizia raka ya mwisho ya tatu. Raka ya mwisho ya tatu ina nini mwisho kule? Tahiyatu ngapi? Nne. Hiyo ukimkuta imamu akiwa katika tahiyatu ya kwanza ukasema Allahu Akbar ukaporomoka kumfuata, hapa hisabu utakuwa na tahiyatu kama nne. Allahu Akbar. Na hiyo hakuna anaweza kujua isipokuwa anaiswali sala tano, atajua vizuri. Haya, swali la nne. Haya mwenyekiti, swali la nne tunafanyaje?
Mimi nataka nikuachie wewe.
Unachie mimi eh?
Kufundisha kidogo.
Swali la nne. Katika mazungumzo yangu nimesema Qurani tukufu juzuu 30 sura 114 aya 6600 236 au 2036 2236, pepo ya Firdausi kwenye Qurani nzima imetajwa mara ngapi?
236.
Nimetaja hapo. She wangu. Kwa jina pepo ya Firdausi imetajwa mara ngapi? Shehe wangu, mpe mic shehe wangu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina ninaitwa Hamis Masudi Atibu, na pepo ya Firdausi imetajwa mara mbili.
Mashaallah, takbir. Imetajwa mara mbili jamani, kapatia mara ya kwanza katika Suratul Mu'minun, mara ya pili katika Suratul Kahfi. Sheikh Hamisi, zawadi yako apewe na mwenyekiti.
Naam, shukrani sana kwa majirani.
Naomba nikaribishe maswali yoyote, mwenye swali namkaribisha aulize na mimi nitamjibu. Mzee wangu karibu. Mpekee mzee wangu maiki bwana.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina.
Naitwa Saidi Ahmad Bamkwe au kwa jina maarufu Mzee wa Bandari. Nina swali na hili swali lilitupa mtihani mzito hapa katika kijiwe hiki nilichokuwa nacho nikiwa kama mzee wa kijiwe. Mimi na mke sawa. Sasa nikazitwanga taraka, nikaandika taraka, nikazipiga tatu, nikasema nimemwacha talaka tatu, si mke wangu. Je, zinakubalika hizi?
Haya mzee wangu, jawabu ni kama ifuatavyo. Umeniambia nimemtwanga mke talaka tatu kwa mkupuo kwa pamoja. Nimekuacha talaka tatu. Si ndio hivyo eh? Je, inafaa au haifai? Sio? Kisheria ya dini ni makosa makubwa kumwacha mke talaka zote kwa pamoja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza. Katika zama zake kuna sahaba wake mmoja, bimaana mwanafunzi wake, alimwacha mkewe talaka tatu zote kwa pamoja. Mtume akaghadhibika, akakasirika, akasema ayulabu bikitabillahi wa ana baina adhhurikum, yani mnachezea kitabu cha Mungu wakati mimi niko nanyi bado niko hai. Kwa hiyo anayetoa talaka tatu kwa mkupuo kwa pamoja, huyo amekichezea kitabu cha Mungu Qur'ani, amechezea sheria ya Allah na mtume wake, na amemuasi Allah na mtume wake. Kwani mafundisho ya mtume kwamba ikibidi kuacha, acha talaka moja, sio zote. La'alla Allaha yuhdithu ba'da dhalika amra. Ukimwacha mkeo talaka moja, huenda Mungu akaleta jambo jipya baada wiki moja mbili, ukajirudi moyo ukarudi, unamtaka mke wako, nafasi ya kumrudia ipo. Lakini vijana siku hizi mnagawa kama njugu, tatu zako, tatu za mama yako, tatu za baba yako, tatu mpelekee bibi kijijini. Jamani, unagawa kama njugu? Kwani umeoa wote hao? Simuoa mtu mmoja tu jamani? Kwa ni makosa makubwa. Sasa imetokea ukaacha zote tatu kwa pamoja. Je, sheria inahesabu tatu kweli au inahesabu moja? Kuna ikhtilafu kubwa baina ya wanawachuoni wa Kiislamu katika hilo. Jopo kubwa linasema anayetoa tatu tatu kweli na ngoma imetoka. Wengine wakasema hapana, jamani, anayetoa tatu kwa mkupuo kisheria si tatu bali ni moja. Waliosema ni moja, mara nyingi mimi kama mimi, kwanza mimi nakubali masala yana ikhtilafu, wanawachuoni wametofautiana na kuikhtilafiana, kuna kauli mbili. Hilo kielimu lazima niweke wazi. Lakini mimi kama mimi siku zote napenda kufuata kauli ya pili, anayetoa tatu kwa pamoja inahesabiwa kuwa ni moja. Sasa Sheikh Kishki, unatuambia jopo kubwa linasema tatu ni tatu, we nani mbele ya jopo kubwa? Ni kweli mimi si chochote si lolote baina ya mbele ya wanawachuoni wa Kiislamu. Lakini kwa nini nasema wanaosema tatu ni moja, talaka tatu kwa pamoja inahesabiwa kwamba ni moja? Kwa nini nasema na wafuata wa kauli ya pili? Kauli ya pili, mzee wangu, wana hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Abbas aliyoipokea al-Imamu Muslim. Abdullah ibn Abbas anasema zama za Mtume talaka tatu kwa pamoja alikuwa akizihesabu kuwa ni moja. Mtume huyo alipofariki Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukhalifa kauchukua nani? Saidina Abubakar, sio? Saidina Abubakar katika uongozi wake wa miaka miwili na miezi kadhaa, naye akawa na hesabu tatu kuwa ni moja kama alivyokuwa akihesabu nani? Mtume. Saidina Abubakar akafariki, akashika hatamu Saidina nani? Umar. Saidina Umar ameongoza miaka 12. Miaka miwili ya awali naye akawa anapita mule mule, talaka tatu kwa pamoja ni moja. Mwaka wa tatu Saidina Umar akaona wanaume wanachezea talaka, wanazitoa kama njugu, akasema ngoja tuwawekee sheria kuanzia leo mwanaume atakayeacha talaka tatu kwa pamoja ni tatu na kakosa mke. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo waliosema tatu ni tatu na ukitoa tatu ngoma imetoka, wamechukua sheria nani? Ya Saidina Umar. Na Saidina Umar nani kampa power ya kuwa na maamuzi yake au akaweza kuwa na hukumu zake kadri ya anavyojitahidi? Ni Mtume. Mtume akasema alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai rashidin, fuateni mwenendo wangu mimi na mwenendo wa masahaba zangu wanne. Wa kwanza Abu Bakar, wa pili Umar, wa tatu Uthman, wa nne Ali. Sasa kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akihesabu talaka tatu kwa pamoja ni tatu, mimi kama Sheikh Kishki nikisema tatu ni moja sijakosea, kwa sababu ndivyo alivyokuwa akihukumu nani? Mtume wetu. Na akija shekhe mwingine akikwambia tatu ni tatu, wala sitompinga wala sitogombana naye, kwa sababu kauli inayosema tatu ni tatu ipo pia katika vitabu. Sasa kazi kwako wewe, utachagua hii au utachagua hii.
Mzee wangu umenielewa? Asante babangu. Aya, swali la pili. Peleka maiki, swali la pili.
Unao bwana hapa.
Aya, mzee wa Simba hapo.
Naitwa Asting au Castor Mlawa. Nilikuwa na maswali, na swali langu moja lakini na A na A na B.
Sawa.
Swali A ni wakati wa Musa. Wote tunafahamu kuwa Musa alikuwa anatoka Misri kwenda Israeli.
Ndio.
Lakini ukisoma kwenye maandiko na habari mbalimbali zinaeleza kuwa Mungu alifanya moyo wa Firauni, wa Farao wa Firauni kuwa ni mgumu.
Ndio.
Sasa huwa najiuliza, je, kosa lake Firauni lilikuwa wapi ikiwa Mungu mwenyewe alimfanya kuwa moyo wake mgumu kuto kuwaruhusu wale wana Israeli? Swali la pili, narudi kwa katika Muhammad. Katika watu ambao walikuwa wanaamini Uislamu alikuwa ni mtu wa kwanza Muhammad, ndio mtu wa kwanza kueneza Uislamu. Mtu wa pili akaja Abubakar Sadiq, katika huwa anapenda kusikiliza. Sasa nilikuwa nauliza, je, hao watatu na wanne alikuwa ni mtu ni nani ambaye alikuja kufuata baada ya Abubakar Sadiq? Ni hilo swali langu.
Asante sana. Jina lake Castro, eh? Swali zuri. Katika Qur'ani tukufu Mwenyezi Mungu anasema faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, anayetaka na aamini na anayetaka akufuru. Akasema tena inna hadainahu sabila, hakika mwanadamu nimeshamuongoza njia, imma shakiran wa imma kafura, moja kati ya mawili, ama awe mwenye kunishukuru akafuata njia yangu, au awe mwenye kunikufuru. Farao au Firauni, Mungu hakumuumba tangia anamuumba kwamba akamhukumia upotofu. La, Mungu kawaida yake hamuumbi mtu akasema Castro atakuwa mtu wa peponi na huyu bwana atakuwa mtu wa motoni. Mungu ana sifa ya uadilifu tena za hali ya juu. Ikiwa atatuumba akatubagua, wewe moyo wako utakuwa mgumu, wewe moyo wako mnyenyekevu, atakuwa ametuonea na ametubagua, na hana sifa kuonea wala kubagua. Na kutakuwa hakuna haja ya kuumba moto na pepo, kwa sababu kumbe moto katuumbia watu maalum na pepo katuumbia watu maalum. Jambo aliko hivyo. Mungu ametuumba, ametupa akili kama alivyosema katika viumbe aliyowaumbia akili na matamanio ni sisi wanadamu. Akatuonyesha baya na zuri, akatuonyesha njia mbili, njia yake ya kumwelekea yeye na njia ya kumwelekea shetani. Akasema kazi kwenu, wa anna hadhihi sabili fattabi'uhu, anasema hii ndio njia yangu ifuateni. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili, wala msifate njia zingine za shetani zitawapotosha na njia yangu. Farao alikuwa anamjua Mungu wa kweli, alichofanya ameamua kukufuru, na ndio maana kwa mujibu wa Qur'ani tukufu alivyoangamizwa kwenye maji Musa na watu wake, bahari kachano, nadhani hata kwenye Biblia ipo hiyo, eh? Wakapita. Yeye alipoingia akabamizwa na maji akaangamia. Alisema kabla ya kukata roho, sasa namuamini Mungu ambaye wana wa Israeli walimwamini. Kwa hiyo alikuwa anamjua Mungu kweli, sema alifanya ubishi. Allahu Akbar. Kwa hiyo Mungu hakumuumba Farao aje kuwa Farao, aje kuwa muovu, aje kuwa shetani. Hapana, alimuumba kama mwanadamu, kiumbe katika viumbe wake, amemwonyesha njia, hii ndio njia yangu na hii ndio njia ya upotofu. Farao yeye ndiye aliyechagua njia ya upotofu, akamsumbua nabii wa Mungu, mteule wa Mungu Musa, akawatesa wana wa Israeli waliokuwa wakiishi Misri kwa madhambi haya aliyoyachuma, akachupa mipaka, akasema mimi ndio Mungu mkuu. Akawaita wa Misri katika uwanja mkubwa, fahashara fanada, aliwakusanya akawanadi, akawaita. Faqala ana rabbukumul a'la, akasema mimi ndio Mungu mkuu. Yaani hata Mungu mwenyewe alimvua cheo chake. Kwa hiyo jamani, Mungu hamhukumu mtu, ila mtu mwenyewe ndo anachagua njia. Ukienda njia mbaya atakuhukumu kwa sababu umeamua kuchagua njia mbaya. Kwa Firaun, kwa jeuri yake, kwa kuchupa mipaka, kwa ukaidi wake, yeye ndo aliochagua njia ile ya upotofu na akapotea kweli. Mosi, swali la kwanza jamani we. Pili, umesema ulivyosoma dini ya Kiislamu imeletwa na Mtume Muhammad na muumini wa pili Abubakar As-Siddiq, utaka kumjua muumini wa tatu eh?
Watatu na wanne na walioendelea.
Sawa. Kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, Uislamu haukuletwa na Mtume Muhammad. Kwa imani ya Qur'ani ya Kiislamu, Uislamu ulianza tangia baba yetu Adam alayhi salam. Qur'ani tukufu inathibitisha mitume na manabii wote walikuwa kiswali. Qur'ani tukufu inaamini mpaka Nabii Isa ambaye Yesu alikuwa Muislamu. Hata ukienda kwenye Biblia utaona na wanafunzi wake akachukua maji, akanawa, akaanguka kifudifudi kwenda kusujudu. Ukiangalia leo waumini wanaosujudu kati ya sisi na nyinyi ni sisi tunasujudu. Ukiangalia wanafunzi wake 12 hata kwenye video zile wote wamekaa Kiislamu, mashuka, madevu kama mashehe. Ukiingia kwenye Biblia utaona vazi la kanzu limetajwa. Kwa imani yetu tunaamini manabii wote ni Waislamu na Uislamu haukuanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ulianza tangia Mungu anamuumba mwanadamu wa kwanza ambaye ni baba yetu Adam alayhi salam. Kumbe Muhammad nani? Mtume Muhammad kaja kukamilisha mafundisho ya Mungu, mafundisho ya Kiislamu. Katika hadithi Mtume anatuambia, mfano wangu mimi na mfano wa manabii na mitume waliotangulia ni sawa na mfano wa nyumba nzuri kweli kweli, nyumba ya kimataifa. Wakawa wapita njia wakitazama nyumba ile, wanasema dah, nyumba ni nzuri sana, lakini kuna sehemu ya tofali haijajaziwa. Laiti tofali hii ingejaziwa, ikajengewa, nyumba itapendeza sana. Sema na mimi ndo tofali niliyokuja kuziba nyumba ile, bimaana kuja kukamilisha yale ambayo yameletwa na mitume wenzangu. Katika hadithi nyingine anasema innama bu'ithtu, hakika si vinginevyo nimetumwa mimi Muhammad liutammima makarima al-akhlaqi, ili kuja kutimiza kinachotimizwa kimekwisha anzishwa kijaanzishwa. Kwa hiyo yeye anakuja kutimiza, kukamilisha yale ambayo yamekwisha anzishwa. Kwa hiyo kwa imani ya Kiislamu, Bwana Castro, Uislamu haujaanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uislamu umeanza tangia Mungu anaumba mbingu na dunia na ulimwengu kwa ujumla. Hii ndio imani yetu, na Qur'an tukufu inathibitisha manabii na mitume wote walikuwa wanaswali, walikuwa kiswali kama tunavyoswali sisi. Kasoro kila nabii alikuwa na namna yake ya kuswali. Sisi tunaswali swala tano, lakini wao kuna ambao walikuwa wanaswali rakaa mbili tu asubuhi na mbili jioni. Na ukienda kwenye Qur'ani utaona manabii wote wanajisifu kwamba wao ni Waislamu. Hivi ndivyo tunavyoamini. Unao msafu wa tafsiri wa Kiswahili? Basi jaribu pita pita utaona visa vya manabii wakieleza kwamba wao ni Waislamu. Kwa mfano katika suratu Maryam, sura 19, sura pekee iliyopewa jina la mwanamke. Mwanamke mwenyewe ni Bi Maryam. Kibiblia inaitwa Maria, eh? Qur'an nasema ni mwanamke mtakatifu kuliko wanawake wote. Na nyinyi mmesema hivyo, eh? Qur'an nasema ni bikira, hajaguswa. Nadhani hata nyinyi mnamuita bikira, eh? Qur'an tukufu inasema Mungu amempuliza neno lake ndio akabeba ujauzito wa Nabii Isa ambaye ni Yesu. Qur'an tukufu inamkubali Nabii Isa, Bwana Yesu, kwamba alifufua wafu, aliwaponya vipofu, aliwaponya wenye mbaranga. Sawa. Kwa Qur'an nasema yote haya kayafanya kwa uwezo wa Mungu. Mungu ndiye alompa pawa hiyo. Katika sura 19 yeye Nabii Isa Bwana Yesu, Mungu anamnukuu ndani ya Qur'ani, anasema wa ausani bisalati, Mola wangu amenihusia kushika swala, wa zakati, na kutoa zaka, ma dumtu hayya, muda wote ambao nitakuwa hai. Kwa hiyo kwa imani yetu Uislamu umeanza tangia dunia inaumbwa, kuanzia Nabii Adam ni Muislamu mpaka sisi wa mwisho, na si kwamba imeanzishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad yeye kapata umaarufu mkubwa kwa mujibu wa Qur'ani, ndio nabii pekee aliyetumwa kwa watu wote dunia nzima. Ukienda katika Biblia, sikumbuki wapi, si mtaalamu sana wa Biblia. Siku moja nitakuletea mazingi hapa rafiki yangu. Biblia inasema sikutumwa ila kwa kondoo, ndio hivyo eh? Aliyepotea ya wana wa Israeli. Kwa hiyo yathibitisha kwamba Yesu kwanza katumwa, ni nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu. Sikutumwa na maana yeye ni mtumwa katumwa, eh? Ila kwa kondoo aliyepotea wana wa Israeli. Kwa hiyo maana yake ni nabii aliyetumwa kwa wana wa Israeli. Musa katumwa kwa wana wa Israeli. Mitume wengi wametumwa kwa wana wa Israeli, watu wao maalum. Mtume Muhammad, Allah anasema wama arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira, na wala hatujakutuma ila kwa watu wote. Kwa hiyo Mtume Muhammad amepata umaarufu Kwanza ametumwa kwa watu wote. Pili ndio mtume wa mwisho, na wa mwisho sana anapata maarufu mkubwa. Kwa hiyo kwa soko Waislamu wanaamini Muhammad ndio kaleta Uislamu kwa sababu ya umaarufu wa Muhammad, na kwamba Waislamu umma wa mwisho, sisi mtume wetu ni Mtume Muhammad. Mungu alivyowatuma manabii, kila nabii ana watu wake, si ndio? Wana wa Israeli wana mitume wao, Musa, Isa, nani. Sasa sisi Waislamu wote tunawakubali. Tukimkataa nabii mmoja katika manabii wa Mungu, Uislamu wetu feki. Tukimkataa Yesu kama nabii wa Mungu, Uislamu wetu feki. Tukimkataa Musa kama nabii wa Mungu, Uislamu wetu haukubaliki. Lakini mtume hasa mwalimu wetu aliyetumwa kwetu kama kiongozi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, Uislamu haujaanzishwa na Mtume Muhammad, bali ulianza tangia huko kwa imani ya Uislamu, kwa mujibu wa Qur'ani na mafundisho sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amen. Haya, swali la pili.
Labda kabla swali la pili, ukisoma Mathayo 10:24 ndio Yesu anasema sikutumwa. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 aya 24 ndio Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ukianzia 21 ndio pale alipokutana yule mama Mkananayo. Kwa hiyo ukisoma haya maandiko pia Yesu anathibitisha hilo. Na
Mwenyekiti, nakushukuru sana, umenisaidia. Mimi sio bahari yangu hiyo. Asante sana. Haya.
swali la tatu. Karibu. Anza kwa jina.
Kwa jina naitwa Ibrahim Hamis Sadiki. Mimi ni Muislamu, nimeshahadia, lakini kuna maneno mfano mimi lakini siyajui. Nitakapoyatamka yale maneno yakanitoa katika Uislamu wangu. La kwanza hilo. La pili, huyu ni Muislamu kabisa, lakini hamtambui Mungu. Hukumu yake ikoje? Kwanza, jambo la kwanza, hukumu yake huyu mtu asema ni Muislamu na wazazi wake ni Waislamu, lakini anasema Mungu hakuna na wala hamjui Mungu, yani hajui kiufupi Mungu ni nani, au hatambui Mungu kama yupo.
Asante. Haya, hukumu ya ni mambo yapi ambayo ukiyafanya umekufuru we Muislamu? Yako mengi. Yako mengi, mojawapo kumtukana Mungu. Ukimtukana Mungu huna udhuru, huna excuse, wewe tayari ushakufuru. Ukiwatukana mitume wa Mungu, ukimtukana Mtume Muhammad, ukamtukana Yesu, ukamtukana Musa, ukamtukana Suleimani, ukamtukana Daudi, wewe ukimtukana nabii katika manabii wa Mungu, wewe umekufuru. Ukiupinga Uislamu, bana pelekeni huko kwa mambo yenu bana, mimi Uislamu ndio ni Muislamu sikubali. Au Mungu simkubali. Ndugu yangu swali, mbona uswali? Ah bana, inshallah bana, niombe dua. Taswali uzito tu ibilisi. Huyo bado Muislamu huyo, haja kufuru. Ah bana wewe kila siku swala swala, sasa swali peke yako unaenda peponi. Sasa wewe tukuswali watu wote, motoni tutakwenda wangapi? Huyo amekufuru huyo. Jamani, tumeelewana eh? Kwa hiyo yako mengi yanayomfanya mtu akufuru na atoke katika Uislamu. Umeshiba au nikuongezee?
Hukumu yake ni ipi? Tumswalie tusimswalie?
Haya, swali zuri sana. Ndio mtu kamtukana Mungu, kampinga Mungu bana, hakuna cha Mungu wala babake Mungu bana. Dunia tu imekuja yenyewe hivi bwana, kama yuko kama yupo mbona tumuoni bana. Jamani, haya mambo yanasemwa maneno ya kufru. Anayetamka hilo, Uislamu unasema kabla hatujampiga red card kwamba wewe tayari ushakufuru, tukae naye kwanza tumsikilize. Kwa nini? Akili zimemruka, kalewa, anajua anachokisema. Ikiwa si mjinga, anajua anachokisema, anachokisema ndicho anachokimaanisha, huyo tayari ni kufuru, kasha kufuru. Na akiswali asiswaliwe, atengwe kabisa. Akifa asiswaliwe, akatupwa tu kama mzoga, akazikwa tu. Lakini kwa hajui madhara yake nini, hakusoma dini, anajitamkia tu labda bange nini bado tunasema hatuwezi kumtoa kwenye dini kavurugwa tu huyo. Tukae tumuelimishe jamani, sawa eh? Asante sana. Haya, swali la mwisho la ngapi hilo? Huku na huku. Tuanze na huyo twende kwa huyo. Swali la mwisho.
Mimi bwana, swali langu mimi kwa narudi katika sehemu ile ya talaka. Huyu wa talaka tatu Tulimjua kwamba ilikuwa imebatilishwa. Je, kuna watu ambao kwamba wameacha, hawajatoa talaka, hawajaacha, yani ameoa lakini hakuacha, kaamua kumsusa mkewe kwa nani, kwa wazazi wake. Je, huyu hukumu yake ni ipi?
Akafanyaje?
Ameoa kwa ndoa, lakini sasa alivyomrudisha mkewe nyumbani kwao, hakumrudia tena na talaka hajatoa. Je, hukumu yake inakuwaje huyo?
Safi sana, swali zuri sana hiyo.
Ni hivyo Sheikh.
Ameoa ndoa halali ya Kiislamu, amegongana na mkewe, akampeleka kwao, akamrejesha. Alipomrejesha amemtupa ndo moja kwa moja, hakumfuatilia, hakutoa talaka. Kisheria vipi? Kisheria yule bado ni mkewe. Ndoa ya Kiislamu jiwe lake la msingi ni imara mno, haina expire date, haifi yenyewe, haivunjiki yenyewe. Ili iweze kuvunjika, yafanyike moja katika haya: talaka ambayo anaimiliki mume, khului ambaye anaimiliki mwanamke na mume pia. Mwanamke anajivua. Jina lako nani? Abubakar. Yeye mkeo anakufuata, bado tumeishi kwa wema, naona tunashindwana. Mahari yako hii hapa, milioni ulinipa, naomba uniache. Unachukua mpunga wako unampa talaka. Au ndoa ivunjwe na kadhi, nendeni kwa chief kadhi, akiivunja ndoa imevunjika. Au mmoja wanandoa abadili dini, akitoka katika Uislamu ndoa imekufa. Au mmoja wanandoa afe, ndoa imekufa. Lakini hata mkitengana miaka 20 hamjatoa, haujampa talaka, hakujivua katika ndoa, kadhi ya kuivunja ndoa, mmoja wenu hajartadi, hajabadili dini, mmoja wenu hajafa, ni mke wako. Ukifa anakaa eda na anakurithi. Sasa kama ndo mshachokana, usimning'inize mtoto wa watu, peleka talaka, akae eda, akimaliza apate wake na upate wako. Abubakar, umeelewa? Asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaykum wabarakatuh.
Na shehe bwana, kuna tabia imejengeka kwa sisi Waislamu. Mwingine unakuta Muislamu lakini anapinga hadi aya za Mungu, unamsikia mimi bwana, japokuwa Muislamu lakini ili swala kwa mke wa pili mimi silikubali kabisa. Umeona? Ili mimi silikubali kabisa, yani anapinga kabisa wazi wazi yani. Umeona? Au ukimueleza kuhusu masuala ya riba anakuambia sasa unafikiri utaishi vipi bila riba hivi na hivi? Hebu hukumu ya huyu mtu ni vipi shehe wangu?
Shehe wangu asante sana. Swali zuri sana. Tulifanya kwa la mwisho jamani, tuombe dua eh? Muislam anapinga sheria za Mungu, hukumu za Mungu. Katika Uislamu sura ya 4, Suratul Nisa aya ya 2, Mwenyezi Mungu ameruhusu mwanaume wa Kiislamu aoe mke mmoja, wa pili, wa tatu hadi wa nne. Kama hilo sio bahari yako, huna yani sio choice yako, sio chaguo lako, usipinge. Wala mimi Muislamu, lakini mambo kuoa mke wa pili mimi sikubaliana nayo kabisa. Maana yake unapinga amri ya Mungu, sheria ya Mungu, unaweza kukufuru kabisa kabisa. Msipinge sheria za Mungu, kwa sababu kuoa mke zaidi ya mmoja Qur'ani haijalazimisha, haijasema lazima wote muoe mke zaidi ya mmoja. Qur'ani imesema ruhusa. Kama unaweza kuwa mmoja oa, huwezi mwenzako oa wawili watatu, usiingilie mambo ya Mungu, unaweza kukufuru. Ukiendelea kupinga, ukiendelea kufanya dhihaka, unaweza kujikuta si Muislamu na ukafa kifo kibaya kabisa. Nadhani ndugu yangu umenielewa eh? Asante sana eh? Haya. Naam, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mara nyingine tena ni washukuru ndugu zangu Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla mnaopatikana hapa Kigamboni, njia panda ya Nunge ya hapa Vijibweni, kwa kunikaribisha. Kwa kweli na appreciate sana mlichokifanya. Mimi najua katika starehe kubwa kabisa ambayo sasa hivi inamata sana kwa vijana wa Tanzania ni mpira jamani eh? Lakini leo video umeifunga kwa heshima yangu, ndio maana nikasema timu inayoangaliwa leo basi na Mungu na nyinyi. Mimi naogopa sana mambo ya mpira.
Amkawi kusema umwamba huku kumbe simba.
Bwana, tuna swali bwana kwani. Mtume wa mwisho wakati anaondoka alisemaje?
Mtu wa mwisho.
Huyu Jesus akasema nendeni mtampata huko mwingine huko.
Hiyo siku nyingine sasa, hiyo siku.
Ndio. Katika Biblia hiyo aya ipo kama Yesu wakati anaondoka katika Uislamu hajafa, kapelekwa mbinguni. Lakini ndio kaondoka, sawa eh?
Ndio.
Alitabiri kwamba anakuja mwingine.
Huyo mwingine tunamtaka sasa, sio yuko wapi?
Ni Mtume Muhammad kashakuja, kashatumikia, kashaondoka.
Kwamba nendeni kwa msikilize.
Ndio.
Yupo mwingine, mimi naondoka.
Kashakuja, kazaliwa, kaishi miaka 63, kafanya kazi yake, akaondoka kama alivyoondoka Yesu na wengine.
Alikuwa nani huyo?
Anaitwa Mtume Muhammad.
Aha. Takbir!
Allahu akbar. Kwa heshima ya taadhima, kwanza niwashukuru mwenyekiti, nikushukuru sana. Lakini pia niwaalike katika mashindano ya Qur'ani ambayo nayaandaa kila mwaka, mnayajua eh? Safari hii mashindano yetu bana ni mwezi wa 3 tarehe 24. Tarehe 24 mwezi ujao wa 3, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutafanyia hapo hapo katika uwanja wa Mkapa inshallah. Na uzuri ni kwamba hakuna kiingilio. Muislamu, Mkristo, mpagani, kila mtu ruhusa. Njooni muje msikilize, na ninyi mko jirani hapa kwa miguu tu mnafika. Nawashukuru sana, Mungu awabariki sana.
Naam, watazamaji wa Kishki TV, kwa hakika ni wakazi katika eneo hili la Kigamboni, njia panda ya Kwanunge, ambao wapo katika kijiji hiki cha kwa Abiola hapa, namna ambavyo wanaagana na Sheikh Nurdin Kishki mara baada ya kukamilika kwa kipindi chetu cha Mobile Sheikh. Mengi yamezungumzwa yenye kunufaika, lakini pia mambo ya kushangaza ndani yake. Hata wasiokuwa Waislamu wamehudhuria sehemu hiyo, wamemsikiliza Sheikh Kishki, lakini pia vile vile wamejibu maswali yake kwa usahihi kabisa na kuondoka na zawadi. Kwa niaba ya timu nzima ya Kishki TV ambayo tuko hapa, mimi naitwa Khalid Omar, na nikwambie tuendelea kutazama Kishki TV kwa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa kwetu.
Kishki TV, nuru ya dini yako.